Karibuni tena kwenye mafunzo yetu. Tutaenda leo kuangalia michezo yetu ya draft. Ngoma zinazotolewa katika channel hii ni ngoma ambazo huwezi ukaziona sehemu nyingine. Huwezi ukaona sehemu nyingine kwa sababu ni ngoma ambazo watu hawazitoi bure, huwa wanaziuza. Lakini mimi nimeamua kuwaonyesha ngoma kila step, kila michezo, na pia kusaidia pale ambapo mnakuwa mmekwama. Sasa bila kupoteza muda, naombeni msubscribe, mlike na mcomment. Kadri mnavyozidi kusubscribe, kadri mnavyozidi kucomment, kulike, ndivyo mnavyozidi kunihamasisha mimi kuwatengenezea ngoma kila siku. Sasa leo tunaenda kuangalia meja na meja nne. Yaani wewe ulioko unayeanzisha unaanzisha meja, yanakushikia meja nne. Umeona? Anakushikia meja nne. Kuna watu wana michezo mingi, lakini mimi leo naomba tuangalie mchezo mmoja. Wewe cheza tu meja iliyokamilika. Cheza hapa. Umeona? Sasa kucheza hapa kuna wachezaji wengi ambao wana step tofauti tofauti. Kuna wachezaji ambao huwa wanaweka hii hapa, kuna wachezaji ambao huwa wanaweka hii. Lakini wachezaji wengi huwa wanaweka hii. Tuangalie wanaoweka hii. Akiweka hii, we bana tu mpaka mwisho. Sasa hapa kuna wachezaji pia wengi. Kuna anayekuja huku anakuvizia sijui ucheze huku atoboe tumbo. Kuna anayekuja hapa, lakini wengi wao huwa wanakuja hapa. Kwa hiyo akija hapo piga kiboko, unakula ndani. Umeona? Sasa hapo kuna ukiangalia tu hapa draft upande huu sio zuri kama ambavyo linaonekana. Kwa hiyo kuna wewe mwingine anaweka hapa, akiweka hapo wewe kata tu unakula. Akisema amekula, wewe chukua weka hapa. Kuna hawa wanaokuja hapa. Akija hapa wewe mpige hapa, anakaa hapo, unakula hapa, anakaa hapa, afu unapiga hizo. Unaona? Unapiga hapa. Hiyo nao inakuwa limefanyaje? Hilo linakuwa limeisha. Kwa sababu yeye akisema aanze sijui kutoka huko, si unatoka huku. Akisema aje hapo, si unapita moja kwa moja, inakuwa goli. Akisema asije, mfano amekuja hivi, si unaweka hapa. Kwa hiyo akija sijui huko, si unakata tu. Kwa hiyo inakuwa goli kivyovyote. Umeona? Kwa hiyo hilo ni goli. Turudi nyuma kidogo tuangalie step zingine. Hapa tuangalie, angalie huyu. Akiweka hapa tunabana hadi mwisho. Kuna wengine huwa wanachezaji wanabana huku mwisho kabisa. Yaani wanatoka huko mwisho wanaweka. Akiweka hapo piga tu huku. Hii ni kete. Sorry. Sorry jamani. Wa tuendelee. Tega alamu hapo inatusumbua kidogo. Kwa akishakula hapo, wewe kula huku, usile kwenda hivi. Umeona?
Sile kwenda hivi, wewe kula kwenda huku. Umeona? Kila kwenda huko yeye anachukua labda sijui atacheza cheza hii. Anacheza hiyo, weka hapa. Si ataona unataka kwenda. Wengine huwa anaweka hapa. Sasa akiweka hapa unaomba moja kwa moja. Umeona? Iona hiyo. Ukiomba moja kwa moja hiyo inakuwa kwa wengine wanaziba ule alafu anapiga. Umeona? Kwa akicheza hivyo unaweka hapa. Sasa wao hapa huku kumbuka anashindwa kutoka kwa sababu si utaomba. Alafu michezo anaweza akacheza, anaweza akachukua hii akaweka hapa. Kiweka hapo unaomba tu naye. Hatari hiyo, umeona? Akisema acheze hapa, kete yetu sisi hapa unakata, alafu unakaa unamsubiri. Umeona? Akicheza hivi unaomba ile uliomba mara ya kwanza. Unaona? Hapo hatari. Kwa hiyo kwa staili akicheza hivi si zinaonekana hizo. Hizo zinaonekana, unampiga tu tatu hapa. Ta. Umeona? Akila kwenda hivi unaweza ukapiga upande huu. Akija si unamshika tu. Na kwa goli. Maana stepu zingine hapa tuangalie kama kuna step utahitaji uione, utasema tu kwenye comment kwa step hiyo tutaangalia hiyo step tunaichezaje. Sasa hapo kuna hawa wanaoweka hapa. Kiweka hapa bado wewe maliza mpaka mwisho. Unaona? Kuna wengine huwa wanachukua hii wanaweka hapa, hapo unafyatuka. Kila unakula, anakula, unakula hii. Umeona? Haya, ikifika hapo kuna wengine wanaomba. Sasa mtu anayeomba unaweza ukamuunganishia hivi. Umeona? Alafu usione kama kumuunganishia ni mbaya, hiyo ni kete nzuri kabisa. Ni kete nzuri kabisa, yani kete ya ushindi. Kwa sababu hapa mfano akicheza hivi wewe unaomba. Umeona? Upande huu draft umelifanya limekuwa halijakaa vizuri. Akija huko sasa unasonga tu. Haya. Achane na huyu. Achane na huyu. Akija hapa wewe unamziba. Umeona kwa nakwambia upande ule kule draft halijakaa vizuri. Yaani upande draft hili linacheza upande mmoja. Kwa hapa akija hapa wewe unamwekea hii. Maana unamtisha kumpiga hizo mbili huko. Sasa mwingine anaweza akachukua hii akaweka hapa, wewe unamfuata tu. Umeona ilivyokuwa limeoza. Akisema aje hapa, wewe unasonga tu. Sema aje hapa, wewe unaweka tu. Umeona? Tuarudi. Akisema akwepe, wewe unaweka tu. Akisema aje hapa, tunarudi kule kule, wewe unaweka tu. Umeona? Hapa nadhani kuna mchezo sijauona kwa sababu panakuwaga pana force hapa. Cheza hivi Haya, hapa na force. Akicheza hii hapo unampiga force. Umeona? Au hapa unapiga hivi, anakaa hapa, unapiga hivi, anakaa hapa, unashika hapa, anakula, unakula shasha, sha force. Inakuwa ni kamba safi. Umeona? Hapa. Kwa hiyo hii hapa akikwepesha hii, wewe unaweka hapa kwa makusudi. Kwa maana hiyo hata akiweka hii, wewe force bado ipo. Umeona? Force bado ipo. Umeona? Inakuwa kamba. Haya. Hapa mchezo ambao hatuja uona kwa staili inakuwa goli. Kama hapa ambao tumeangalia. Hapa tuseme anapiga kiboko. Ya, kila hivi wewe unashika tu. Akiziba hapa usihangaike kubana kule, toka hapa weka hapa. Umeona? Akicheza hapa ndo unaomba sasa. Sijui akiziba wewe unachukua hiyo unaweka huko. Umeona? Akisema acheze hivi, wewe unachukua hiyo unaweka hapa. Akisema achukue akae huku, wewe unachukua hiyo unaweka hapa. Umeona? Na hapa tayari unakuwa umemshika. Akisema sijui aweke hivi hivi, unachukua tu hiyo unakaa hapa. Umeona? Yes, anakula hapo. Unakula kwanza mbili hizi. Hapo pana option mbili za kula. Kwa hiyo mwingine anakula hivi, ukila kila hivi anatoboa hapo tumbo. Alafu na mwingine kwa sababu umempa option hiyo, au mara kwanza kaona kuwa umefanya hivyo, anaanza kula huku. Umeona? Akianza kula huku, wewe utakula kwenda hivi. Akila hapo unakula, anakula, unapiga hizo mbili hizi hapa yani. Unapiga hapa, unaenda kukaa huku. Haya, kuna na mchezo mwingine hapo, mchezo mwingine wanaocheza meja nne, mchezo mwingine wanaocheza meja nne, wasione sababu hapa naona tuishie tu hapo. Nitakuja kujibu maswali. Kuna swali niliulizwa, kuna swali moja ambalo naona watu kama wawili sijawaelewa. Kuna swali alikuwa anauliza, mimi nilipotoa mafunzo ya kusema ukianzisha meja, wao walikuwa wanasema anayepiga ndani afu anarukia pembeni. Sasa sikuelewa maana yao nini, kuwa anayepiga ndani hapa afu anarukia huku ndo nitoe mafunzo au vipi? Kwa hiyo nitaomba mjibu hapo, kama ni hivi niwaandalie video. Asanteni.